Kukutanisha watu wote. Kivipi? Chama cha CCM, chama cha ACT, chama cha Chadema, lakini vyama vingine vyote. Nitaweza kuwa na watu hao ambao wataweza kusimamia jimbo. Na maana kila miezi 6 lazima watoe ripoti, pesa ile ya jimbo imeingiaje, imetumikaje. Lakini kama itakuwa bado kuna pesa ambazo kwamba zimebaki na mambo yamemaliza, zitapelekwa kwa wananchi kwa ajili ya kujiwezesha katika shughuli nyingine za kimaisha. Kwa hiyo jengine ambalo kwamba nalo moyoni mwangu, siku yoyote katika jimbo hili tangu nitakapotawala mpaka nitakapomaliza, siruhusa mtu yoyote kwenda kwenye matanga akatoa pesa, siruhusa mtu kwenda kwenye matanga akatoa akasema kwamba hii ni sanda, siruhusa familia yote kununua sanda wala kununua ubao wala kununua chochote. Watu wote wataweza kufanyiwa, kama ni mazishi yatamaliza. Hakuna tena mvutano wa kuambiana kwamba famili fulani hakutoa pesa ya sanda. Hilo nitalibeba mpaka nitakapomaliza umri wangu wa miaka 5. Lakini pia katiba ya chama chetu inasema ikiwa hukufanya vizuri ndani ya miaka 2 na ikiwa ahadi ulizoweka hukuzitekeleza, unaondolewa kwenye uongozi na chama kinaweka mtu mwingine. Hili ni jambo ambalo kwa sisi wenyewe tumeliogopa kwa sababu hatuwezi kukanyaga katiba yetu ambayo kwamba inatuongoza. Kwa hiyo hili nasema nikiwa niko katika hali ya serious. Lakini kitu cha mwisho sasa, ili mjue kwamba lengo langu ni kugomboa, kwa sababu mimi ni mtoto wa maskini, lakini lengo langu ni kugomboa jimbo la Micheweni. Nusu mshahara ambao kwamba kama mshahara wangu ni milioni 10, milioni 5 itakuja kwa wananchi. Kwa njia gani? Sio pesa ya jimbo, ule mshahara wangu nusu, ina maana itakuja kwa wananchi, kuhakikisha kwamba hii wananchi wameifanyia kazi zile ambazo kwamba tumeweza kuzielekeza. Tutakuwa na mkutano mkuu wa kila miezi 6 wa vyama vyetu. Tutachukua CCM watatu, ACT watatu, Chadema watatu, tutakutana, je, tufanye nini kwenye jimbo letu? Kwa hiyo tukimaliza hapo, tunashauriana kwa pamoja na tunatengeneza umoja. Kwa hiyo kinachofuata sasa Micheweni ni maendeleo tu. Hakuna tena yale maswali ya kimila wala tabia kama huyu ni mjomba Shezume, hayo yameisha. Ninachoambia wananchi wa muunge mkono Mkorea, wabadilishe Micheweni iwe Micheweni mpya, kwa sababu tayari juhudi kubwa zimefanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini pia mimi nakuja kumaliza. Wajasiriamali nashangaa wankuta mtu ana mradi wa shilingi 300,000 anashindwa ni kusaidiwa ni kiongozi wake akapangalo milioni akapata nguvu. Nitahakikisha kwamba kila mjasiriamali nitatembea jimbo zima, wote wenye miradi ambayo haikizi mahitaji nitawaongezea miradi yao bila kutoa gharama yoyote, bila kulipa. Kwa hiyo haya nayasema nikiwa niko katika hali ya serious, siyasemi kwa sababu ni mwanasiasa, nayasema kwa sababu yapo moyoni. Kwa hiyo naomba wananchi msije mkabahatisha, na mkikosa dhahabu ya Mkorea mara hii basi mumefeli. Lakini ninachowaambia, mimi siji hapa kwa sababu ya maslahi. Nataka niwafahamishe nini maana ya uongozi watu wa jimbo la Micheweni, kwa sababu hawajui nini maana ya uongozi. Nataka niwafahamishe nini maana ya uongozi. Sio kwamba labda uongozi ni kupita tu barabarani, ni kufanya kazi za uongozi wa jamii. Kwa hiyo waheshimiwa, haya siyasemi kwa utashi, nayasema kwa sababu yapo moyoni. Lakini mwisho nitamaliza, misikiti yote, hakuna msikiti wowote ambao utalipa umeme mpaka nitakapomaliza. Nataka kama nimesepata 100 au yote yaandikwe, na kama sikufanya basi mikataba na wananchi naitaka, hayo ndio yasema, tuandikiane mikataba, serikali ijue, lakini siyasemi kwamba nabahatisha.
Naitwa Amina Said Salum, ni mgombea ubunge kupitia chama cha ADC jimbo la Wingwi.
Na pengine ni kitu gani ambacho kimekuvutia kugombea na pengine sera zako ni zipi kwa ufupi?
Sera yangu mimi ni upande wa wanawake. Wanawake tupo nyuma sana kwenye swala la kupewa haki zetu. Hilo ndio lilonishawishi.
Na pengine ukipata nafasi sasa, wananchi wa jimbo la Wingwi wakikuchagua, nini ambacho utaenda kuwafanyia?
Ni mengi mazuri nitakayoyafanya zaidi, ikiwemo masuala ambayo kwenye jamii ni kikwazo, ambayo hayapo kwa muda mrefu, hayajatendewa haki.
Umekuwa ni mwanamke wa kwanza kuchukua fomu ya ubunge kwa pengine Nini kilichokushawishi zaidi hadi kuwahi kwa namna hii?
Zaidi ni kuwatetea wanawake.
Kuwatetea wanawake kwa namna ipi?
Wanawake tupo nyuma sana kwa sababu wanaume wanakuwa wanatukandamiza. Sisi ni watu ambao tumewekwa kama mama wa nyumbani, hatuna haki ya kufanya vitu ambavyo ni vya msingi au ni vya maendeleo. Sasa mimi kama mimi nitajitahidi kutafuta namna ya kuweza kuwa na ofisi yangu binafsi ya kuwashawishi wanawake kupitia hiyo ofisi ya kufanya vitu vya msingi ambavyo vitaleta faida kwa jamii.